Sasa nyinyi mmepotea njia. Ogiek wameambiwa nyinyi msipozaana mtakukuja kukwisha dunia hii. Wamama Ogiek wanazaa watoto sijui ngapi siku hizi. Wakipsigis mama moja watoto 18. Hii watoto 18 unasukuma watoto 18. 18. Sasa watoto 18 utapeleka wapi? Ndio mnaona iko vijana mingi ya kupigana vita. Maana kwenda kwa shule hakuna, utapeleka kwa shule watoto 18 namna gani? Hata serikali ikisema ni elimu ni ya bure, nguo utanunua namna gani? Huyu mtoto asipokaa nyumbani akusaidie kwenda kibarua na kulima kule na kufanya fanya, mwatakula nini? Ndio unapata watoto hapa wengi Kipsigis hapa, hata Kiswahili momi hawajui. Hii vijana mnaona hii, ukimwambia kuja ongea Kiswahili hapa ni kutapatapa, ni kama anakunywa uji moto. Hawa hakuna kwenda kwa shule. Na nyinyi mnadanganywa na wanasiasa ati zaa zaa ndio jamii yetu ikuwe kubwa, tupate viti. Wewe mwenye unazaa wewe, wakisema kitu ya MCA ukisimama utapata kura? Wewe ama ni kazi yako ni kuzaa tu watoto kama njugu? Sasa dunia hii imejaa hii. Hata mkiambia mpewe mashamba yote ya Mau, hata hamtatoshea ndani. Mnaweza kutoshea kweli? Lakini wakati huo mkipewa mashamba na Mzee Moi, Ogiek walikuwa wachache, walikuwa hata wanahesabu mtoto wako tumbo, wanahesabu, wanapatia jina na kuhesabu na kupatia shamba. Lakini sasa hivi ile imezaliwa haitapata shamba, mmejaa iko mingi. Lakini kama watu mmepeleka shule na kusoma soma kidogo, mtu anafungua akili, anaangalia sema eka 2 hizi za mama ako hapa na ndugu zangu, anatafuta njia ya kwenda kutafuta nini? Shamba yake ama kazi nyingine ama biashara. Lakini ile tabu ambayo inakuja hapa, mheshimiwa, nyinyi mnaambia watu wazaane, tafadhali Mungu atapiga nyinyi kiboko. Hawa. Mimi ni maana nimeona nyumba nyingine ya mzee mwingine Kipsigis, watoto 12, lakini ukiweka mbao kwa kichwa hivi wanalingana yote. Size moja. Haiwezi enda hivi wote hivi. Size moja. Unashangaa mama huwa anazaa watoto ngapi kwa mwaka moja? Hebu tuache hii maneno bwana. Watoto sio mali, mambo ya watoto kuwa mali ni tabu. Wamama wale ambao watoto wala hao waheshimiwa hawa wanaambia mzae watoto hao wanazaa watoto ngapi? Wewe Kadambi uko na watoto ngapi? Atako na mbili. Lakini yeye kuzaa yake na yenu ni tofauti. Kama mjui, yake hiyo inasema tatu hiyo inapelekwa hospitali, ikifika tu miezi 6 imebaki tatu azaa, anaenda leave. Na akizaa anakaa huko akikunywa supu miezi 6 anaangaliwa tu. Tena anaenda hospitali anadungwa sindano, anazaa vizuri, hata ingine anazaa kama amelala. Anaamuka anaambiwa, "Mheshimiwa, here is your bundle of joy." Ni mtoto. Lakini yenu mmesema ni ya nduru, si ndio? Ya nduru inaitwa bundle of misery. Mtoto anatoka, eh? Mtoto anatoka, mama ameshangaa, mtoto ameshangaa, maisha inaanza hapo. Ndio mnaona tunapigana hivi. So lea watoto ambao utachunga. Mama unajua mtoto wako wapi, mzazi mzee unajua watoto wako wapi. Wakati ya hii vita hii, wanaume yote hakuna. Mpaka kuna mama mwingine niliona kwa TV anatafuta watoto na anatafuta nani? Na mzee pia. Mzee pia amepotea. So nyinyi wamama msikubali watu walete vita. Maana wakati wanaleta vita wanaleta nyinyi tabu. Si mnajua namna hiyo? So tukubaliane hapo. Wewe zaa kabineti yako ile unaweza kwa nyumba yako watoto mbili. Najua ukiambia mwanaume Kipsigis zaa watoto mbili ni shida. Watoto ngapi? Mahali tumefikia, acha tupunguze, maana mashamba hakuna.